Na sisi afya ya kiroho tunapigana kivyetu. Haleluya. Kuna mambo mengine ni magumu kwa akili ya binadamu, hatujui, lakini kwa neno la Kristo tunafahamu vizuri. Napenda kusisitiza kwamba tukumbuke kitabu chetu. Kitabu gani? Zaburi. Zaburi ya ngapi? Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni Zaburi ya ngapi? 23. Unapofika katika magumu kama hivi, wewe ishi ukisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nijapopita katika bonde la uvuli wa sitaogopa. Kwa maana Bwana, mbona msemi kwa uhakika? Imani ni uhakika. Kwa maana Bwana, sijasikia. Tuseme kwa sauti, usidengulie sauti. Tuseme tena kwa nguvu. Hey! Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata tukipita nyakati za bonde la uvuli wa mauti. Korona ni mfano wa uvuli wa mauti tu, lakini Bwana bado ni mchungaji wetu. Haleluya. Basi somo langu liko katika Mathayo sura ya 2, tutasoma kuanzia mstari wa 7. Hebu tushuke kidogo. Ndiyo, tufungue tusome mstari wa 19.
Mwamuzi juu yetu. Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipata habari, akataka kumuua Musa. Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Nimeishia mstari wa 15.
Haleluya. Sura ya kwanza. Soma tena sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 kutoka.
Mstari wa 15 mpaka.
Wewe endelea, nitakwambia ishia hapo.
Amen. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati muwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa.
Yesu asifiwe. Nataka kuongea habari za kuzaliwa. Amina. Nimeanza na Mathayo, habari za Yesu Kristo, Agano Jipya. Alafu nimekuja tumesoma tena Agano la Kale, habari za Musa. Haleluya.
Hapa nina ujumbe ambao ninaamini Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa vizuri. Haleluya. Hapo zamani za Pontio Pilato, Yesu Kristo alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Lakini nyota yake ilionekana mashariki ya mbali. Haleluya. Wale mamajusi wakaiona nyota ya Yesu Kristo. Na walipoiona nyota ya Yesu Kristo, walikwenda kutafuta yuko wapi aliyezaliwa katika nyumba ya Herode. Kwa sababu nyota ya Yesu Kristo ilionyesha ufalme wake. Amina. Mamajusi ni wanajimu, wasoma nyota kwa lugha nyingine. Kwa hiyo wasoma nyota huwa wanaona zile nyota. Amina. Huwa wanazijua nyota wanapozisoma kwenye vitabu vyao. Wanatambua nyota hata kama hawajakuona, lakini wanatambua nyota. Yesu mwenyewe walikuwa hawamjui, wala walikuwa hawajawahi kumuona. Lakini mtoto alipozaliwa nyota ilisoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya kubwa. Nyota ilisoma, ingawa aliyezaliwa ni mtoto, lakini nyota inasoma ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukawa ni mdogo sana, lakini nyota yako haisomi umri wako. Nyota yako inasoma uhalisia wa maisha yako. Kama we ni mfalme, kama wewe ni daktari, kama wewe ni mwalimu, kama utakuja kuwa mchungaji au utakuja kuwa nabii, nyota ya mtu ni uhalisia wa kipawa chake. Kipawa cha biashara, utabibu, elimu, sanaa. Nyota inasoma. Sanaa maana yake si mnajua? Watu wenye vipaji maalum. Kwa ndivyo nyota ya Yesu ilionyesha yeye ni mfalme. Tena waliona nyota inasoma yeye ni mfalme wa Wayahudi. Kwa mamajusi, hata kama ingekuwa sio mamajusi, hata wewe hivi ukiona kitu cha ajabu si utajua ni wapi? Ni sheria, ni ikulu. Walifuata ile nyota kule kwa Herode, wakajua kuna mtoto amezaliwa. Na kabla hawajafika kwa Herode, walipoiona nyota waliandaa zawadi. Waliandaa nini? Sema tena, waliandaa nini? Mtoto hawajamuona, lakini kuisoma nyota, nyota yao wanaosoma inawaonyesha ni nyota ya kifalme. Waliandaa zawadi ya kumpa uvumba, tunu na manemane. Ndio zawadi walioandaa wampelekee. Watu wengine wanadharau ndoto zao. Usidharau ndoto yako. Mimi nasema ndoto uliyoiota. Sisemi ile ndoto ya maono, malengo ulionayo. Ndoto yoyote unayoota inaonyesha uhalisia wako we ni nani kwa wakati huo. Hata kama unaota wachawi wanakufukuza, kwa nini wakufukuza?
Ukiota jiulize, mbona nimeota wachawi wananifukuza au nimeota ng'ombe wananifukuza? Fikiria, kwa nini wanifukuze? Je, ng'ombe ana mfumo wa kumfukuza mwanadamu? Hana mfumo huo wa kumfukuza mwanadamu. Kwa hapa Biblia inasema yeye hao mamajusi waliona nyota na wakaja na zawadi, wakaenda mpaka kwa Herode. Mamajusi ndio walienda kumshtua Herode. Herode hakuwa na habari kwamba kuna mtoto amezaliwa. Mwe mnasoma Biblia alafu mnafuatilia vizuri. Herode hakuwa na habari. Herode hakujua. Herode hakufahamu kwamba kuna mtoto amezaliwa. Lakini mamajusi wale wasoma nyota ndio waliosababisha Herode ajue kama kuna mtoto amezaliwa mfalme wa Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode akawaambia, basi shikeni njia muende mkaangalie huyo mtoto, na kisha kumuona nirudishieni habari, nami nitaenda kutoa zawadi. Na walipofika kwa kuifuata nyota, wakafika wakamkuta Mariamu na Yusufu na mtoto Yesu wamelazwa katika hori la ng'ombe. Wakatoa zawadi zao, wakampongeza. Lakini walipoondoka, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akimwambia, tazama Yusufu, chukua mtoto wako, maana Herode anataka kumuua mtoto. Aliota ndoto tu. Amka, kimbilia Misri. Biblia inasema Yusufu aliamka akakimbia. Wakati Yusufu anaamka anakimbia, Herode naye anawaza na ameghadhabika. Herode alighadhabika akisema, hawa wamenidhihaki. Bwana asifiwe sana. Hawa wamefanya nini? Wamenidhihaki. Usifuate namna ya ulimwengu. Unafikiri Mungu atasema na wewe kwa njia gani? Nani aliwahi kumuona? Siku hizi watu wanakanusha ndoto. Utakufa kama hizi. Utakufa vibaya. Usidharau ndoto. Ndoto ni ujumbe. Usione unaota ota tu. Tafakari ndoto zako. Ndoto na future huwa vinaenda pamoja. Yusufu aliyekuwa anaota ndoto, future yake si ilikuja kutimia? Ilikuja kutimia. Lakini alikuwa anaota ndoto. Unakataa, nani aliwahi kumwona mchawi kwa macho yake? Eh? Uchawi ni siri. Unaposikia ulimwengu wa giza, ni ulimwengu wa siri. Bwana asifiwe sana. Shetani anakuja kama malaika wa nuru. Yaani akija kwako anakuja kama malaika wa nuru, manake anakuja kama Mungu. Lakini mtu yeyote ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake ana uwezo wa kupambanua kwamba hii ni ndoto ya shetani na hii ni ndoto ya Mungu aliye hai. Haleluya. Unaweza kutambua ndoto zako kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako. Hilo ndilo linaloweza kukusaidia pamoja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafafanua Nasema sijaribuni hizo roho, manake roho zote tunazipima katika neno la Mungu. Haleluya! Kwamba hili ni la kweli na hili sio la kweli. Hivyo ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo ghadhabu ya Herode ilikuwa ni nini? Ujumbe wangu uko hapa. Yusufu alishakimbia na mtoto na hakuna aliyejua kama Yusufu amekimbia. Katika nchi ile nani alijua? Yaani mimi niote ndoto niamua kuondoka kimya kimya kwenda. Watoto waliobaki wamezaliwa na Musa ndio waliona cha moto, waliozaliwa na Yesu. Hao ndio waliona cha moto. Mfalme aliamuru wachinjwe. Herode ni mfalme. Neno Herode manake mfalme. Aliamuru wachinjwe wazaliwa wote wa kwanza wa kiume, wachinjwe, wasikuwepo, wasiwepo duniani. Kwa maana Herode alijua hawa waliozaliwa miongoni mwao ndio kuna mfalme. Kwa hiyo mfalme Herode alitafuta kumuua mtoto akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini unaweza kufikiria korona inakutafuta wewe, kumbe ilikuwa inamlenga mtu. Sasa ghadhabu ni kuwa wote wa jinsia hiyo wauawe. Ghadhabu ya shetani. Kwa maana wao wakiwa hai, hawa wakiendelea, wewe una utawala. Roho ya wivu. Kila siku tunaomba hapa na tunasikia mashetani anasema, oh, Waafrika mmejanjaruka, kwani tutakaa gizani mpaka lini? Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sema kwa sauti, wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho je, watakuwa wa kwanza. Ugomvi uko hapo. Ugomvi uko hapo. Shida iko hapo. Kwa nini tushindwe? Kwa nini tuzidiwe? Ugomvi wa shetani na kanisa lake. Shetani siku zote anataka kuona, yani siku zote kusudi la shetani ni kutaka kuona kanisa la Mungu liko nyuma. Kanisa la Mungu linafuata matakwa yake. Huo ndio ugomvi wa shetani na kanisa. Mtu wa Mungu, kaa macho kiroho. Yesu alisema kesheni mkiomba, lakini tena akasema kesheni katika roho. Kuna mambo mangapi? Kukesha tukiomba, kukesha katika roho. Biblia inasema watu walio nuruni mambo hayatawapata kwa ghafla. We unashangaa shangaa nini? Ina maana na wewe uko gizani. Watu walio katika nuru hawashangai mambo ya giza yanapotokea. Wanasimama kupambana kupitia neno la Mungu. Mungu aliye hai. Halo? Hebu tusome hapo. Tusome tena hapo kwenye Kutoka 1.
Mfalme alijuaje haya mambo? Mfalme wa Misri Farao. Simama mchungaji. Akasema na wazalisha. Mazalisha manake wane manesi.
Na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Ndio. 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 Ugomvi ni mtoto mwanamume. Karibu kwenye kiti. Ikiwa hakuna kifo kinachokuja pasipo kulenga. Jamani, hakuna maono yasiyokuwa na malengo. Kila maono yana malengo na kila ndoto ina malengo. Haleluya. Na kila wazo unalowaza lazima lina malengo. Hakuna wazo ambalo halina lengo. Kila kitu unachofikiri kimelenga kitu. Tuwe watu wenye fikra nyingi zenye maana. Haleluya. Mpaka kwa Farao, kwa binti Farao, akamwona mtoto akamwokota, wakamuita Musa mtoto wa binti Farao. Ile ilikuwa ni hekima. Alafu Miriam anaenda kumuuliza yule mtoto wa Farao, unatafuta mama nimlete amnyonyeshe? Kwa maana alijua wamama wengi kipindi kile watoto wao walikufa, walikuwa wanatiririka maziwa. Akasema kalete, akaleta mamake na Musa. Leo hatuna watu wa aina hii katika nchi yetu, katika kanisa letu, wenye hekima kubwa. Yale mambo yalikuwa yanatendeka katika mwili, vile vifo vilitendeka katika mwili huu huu, kama korona inavyokuja katika mwili. Na yamkini Mungu anasema na wewe uko hapa na unajidharau, na watu wanakufa, utadaiwa damu za watu. Semeni amina kwa nguvu. Unaweza kudaiwa damu ya watu, usifikiri utaenda mbinguni. Watu wanafikiri kwenda mbinguni ni rahisi. Sio rahisi. Kwa nini Biblia inasema na wachungaji watatoa hesabu wakati hatutendi dhambi? Namna ambavyo tumemwakilisha katika utendaji wetu. Haleluya. Mungu huwa ni Mungu aliye mwaminifu sana. Anasema furahi kufa kwa mwenye dhambi, na hasa watu wake wakifa, utakiona cha moto. Usione tu Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu pia ni mwingi wa hasira. Ana hasira pia. Na kama ni hasira yake, nani anaweza kuzuia? Kama ni hasira ya dunia, anawalinda watu wake. Watoto waliuawa wengine, lakini Musa hakufa. Haleluya. Wengine waliuawa, lakini Yesu hakufa. Sema Yesu hakufa. Tena sema hivi, Yesu hakufa akiwa mtoto, wala Musa hakufa akiwa mtoto. Haleluya. Mpaka kusudi lake litimie. Shetani analeta mambo ya kuua ili watu wafe, lakini waliokusudiwa hawatakufa. Waliokusudiwa katika ufalme wa mbinguni, waliokusudiwa kunyakuliwa, waliokusudiwa kusamehewa, waliokusudiwa katika rehema. Haleluya. Wamtumainio Bwana ni kama Sayuni. Sema amina ya nguvu, acha kulia. Haleluya. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, haleluya, ni kama mlima Sayuni, wala hawatatikisika. Acheni kutikisika. Utakimbia uende wapi? Wapi tukimbie twende? Yesu alikimbilia Misri, sisi tutakimbilia wapi? Haleluya. Bwana ndiye kimbilio letu. Haleluya. Bwana ndiye ngome yetu. Haleluya. Bwana ndiye uzima wetu. Haleluya. Mwambie mwenzako usiogope. Ingawa shetani amemwaga hofu duniani, lakini usiogope. Usiogope. Kaa katika mapenzi ya Bwana. Huu ni wakati wa kutembea katika mapenzi ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayelisaidia kanisa. Tembea katika mapenzi ya Roho Mtakatifu. Ishi katika mapenzi ya Roho Mtakatifu. Nena katika mapenzi ya Roho Mtakatifu. Ongea katika mapenzi ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Usiogope. Hizi ni roho za falme. Ndio maana unaona wafalme wanaongea ongea. Miriam hakuogopa. Wamama wa Kiebrania mbona hawakuogopa? Soma hapo Kutoka Bwana. Turudie vizuri, tuelewe vizuri. Maandiko ndiyo nguvu yetu. Neno la Mungu ndiyo uzima wetu. Ndilo litakalo tutoa hapa tulipo kwenda katika hatua nyingine. Mstari wa 17, hebu soma.
Amina. Lakini wale
Soma mstari wa 16. Soma.
akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto wa kike na aishi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri.
Ndiyo. Wale wazalisha kwanza walikuwa wanamcha Mungu. Karibu kwenye kiti. Wale wazalisha walikuwa wanamcha Mungu. Hebu ona jinsi ambavyo mcha Mungu haogopi. Pamoja kuitwa na kuambiwa, lakini hawakuogopa. Hawakuogopa neno la mfalme wa Misri. Hawakuogopa neno la mfalme wao. Walisimama kupambana kwa sababu ya kumcha Mungu. Kama unamcha Mungu, huu ni wakati wako wa kusimama, sio wa kuongea ongea. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nasema leo, kama unatenda dhambi, mauti itakungoja, lakini kama umesimama, karama ya Mungu ni uzima wako wa milele. Maana sasa wengine wanaumwa tu hofu. Hofu imejaa kwenye mioyo ya watu. Mbona ufanani na hao wazalisha? Hawa wazalisha walikuwa wanamcha Mungu, hawakuogopa, walisimama kuwasaidia. Soma, endelea kusoma.
Basi amina.
Mchungaji uwe sharp sharp.
Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kwa kuwahifadhi watoto waume wawe hai?
Ndio. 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 Ndio.
Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri.
Ndio. Ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania wacha Mungu wakakutana na wacha Mungu wenzao.
Amen.
Haleluya. Hawa wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri. Yaani hata leo wanawake wa Kiafrika sio kama wanawake wa Kizungu. Huna knowledge ya kiroho. Unafikiri ulitoka kwa nani? Si ulitoka mbinguni kwa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na si utarudi mbinguni kwa Mungu? Sasa unaogopa nini? Kuna wimbo mmoja unasema hata tukiwa hai, hata tukiwa tumekufa. Haleluya. Unajua kuwa jasiri ni kujitosa. Ni kuamua kujitosa. Hata nikifa, mabomu yalikuja sisi watu wa Mbagala. Haleluya. Kuna watu walijitosa na hawakufa. Na kuna watu walikimbia na mabomu yaliwakuta huko huko. Huu sio wakati wa kukimbia. Yesu akasema wala msikimbie huku na huko. Aliye darini na akae darini. Hamkusoma. Na aliye shambani na akae wapi? Wewe unakimbia unaenda wapi? Unajua saa hizi ukienda shambani uwe na hela. Ngoja nikwambie. Mimi naongea na watu wa huko vijijini. Mvua zimenyesha hata hawalimi. Wanakwambia wakiweka jembe maji yanatokea. Kwa hiyo huu ni wakati ambao ni wa njaa kwao. Na hela vijijini hakuna. Woga. Mimi nakimbilia kijijini. Mwambie mwenzio usiwe muoga. Mbona wakati wa shibe na raha hukwenda kijijini? Wala mawazo hayo ulikuwa huna. Kaa hapa hapa kwa Wazaramo. Wewe unataka kwenda kukimbia, unaenda wapi? Ni wapi ambapo shetani hayupo? Na ni wapi ambapo Mungu hayupo? Kaa hapa hapo. Haleluya. Wale wanawake wa Kimisri wacha Mungu walimjibu mfalme vizuri sana. Hawa wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri. Siri yao ilikuwa nini? Soma.
Kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Siri yao ilikuwa udari. Asante. Siri yao ilikuwa udari. Nini? Bidii. Hakuna mtu muoga anakuwaga na bidii. Hodari unaendana na ujasiri. Wakati walipokuwa wanaona manesi wanakuja, zinazotokana na ibada za kuzimu, ibada za kichawi, ibada za uganga, ibada za ramli. Hizi ni ibada za matambiko. Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Oh, nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Oh, huo mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, huo mkono wa Bwana, mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Huwezi kushika neno la Mungu ukawa muoga. Wewe hujashika neno la Mungu. Wewe yamkini umeshika tu neno la mtu. Tena mtu mlevi. Mlevi kabisa kabisa. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Hizi roho zinaua koo. Kupunguza watu manake nini? Sikuua koo. Nyosha mkono wako juu, sema katika jina la Yesu Kristo, kila kusudi baya juu ya ukoo wangu na kila kusudi baya linalonilenga mimi ninalivunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninalivunja. Na ghadhabu Yake ya shetani pishe mbali. Haleluya! Koo za watu ndio ziliuawa. Ndio unaona watu wanakufa wengi. Watu hawezi kufa wengi hivyo. Na kusomea matukio ambao watu walikufa wengi. Watoto ni watu walikufa wengi kwa ajili ya mtu mmoja. Na Mungu huwa anamlinda mtu wake. Watu waokoke, waache dhambi. Haleluya! Kama uko hapo hujaokoka, jisalimishe leo kwa Yesu. Jisalimishe kwa Yesu. Sio kujisalimisha kwenye pesa. Hey! Nijiunge na kanisa lenye pesa. Pesa saizi haisaidii. Mbele ya kufa pesa haisaidii. Mbele ya kufa, haleluya. Watu wamechanganyikiwa. Viongozi wanatetemeka, korona mbaya. Walimu wamefunga kazi, watoto wasiugue. Biblia inasomwa hata msikitini leo. Ewe ndugu yangu, heri tujiandae, Bwana Yesu yuaja. Alimba Chidumule. Bina mkutu hapo katikati nimeweka korona. Korona si ndio inawatisha. Mtu hata kama ana makamasi anapenga kwa nguvu, utatoa damu puani. Bwana ametuwekea wigo. Yaani mtu hata akifika una mafua, tulia. Tulia. Kila mmoja asimame, aombee familia yake, aombee ukoo wake, jiombee mwenyewe. Simama, sema umeniweka kama mlinzi katika nchi yangu. Haleluya. Haleluya. Miriam alitambua amewekwa kama mlinzi katika familia yake, akamkomboa Musa. Haleluya. Kwa nini wewe unaogopa? Miriam alikuwa ni kasichana kadogo kadogo tu, lakini kalikuwa na Yesu, kalikuwa na Mungu moyoni mwake, kalikuwa na Mungu aliye hai. Ukiwa na Mungu unapata busara. Ukiwa na Mungu unakuwa jasiri, unakuwa na nguvu. Haleluya. Wewe ujasiri umetupa wapi? Mungu umemweka wapi? Kuweni mashujaa, mashujaa wa imani. Kila moja aombe, komboa damu, komboa kwa damu ya Yesu, komboa vizazi vyako. Simama, sema umeniokoa, umeniweka kama balozi na wakili katika familia yangu, umeniweka kama wakili katika nchi yangu, umeniweka nisimame. Kwa nini umeokolewa peke yako? Huu ndio wakati wa waliookoka kweli kusimama. Haleluya. Mimi nakwambia wasiookoka wanatetemeka. Watu wako hoi hoi kweli kweli. Huu ni upepo unapita. Huu ni upepo unapita. Unapita. Hampendi kutikiswa, kupimwa imani. Wengine wameshika moyo namna hii. Akipiga tu chafya na wai hapa. Kwenye moyo hapa. Haleluya. Moyo unadundaje? Jamani, mkono wako umekuwa thermometer tangu lini? Wewe ukisikia sema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hilo linatosha, sitapungukiwa na kitu. Kuna mahali Biblia inasema Yeye atakuwa nasi hadi utimilifu wa dahari. Agizo kuu iko hapo. Mathayo sura 28. Fungua usome. Kama ambavyo alikuwa na Yesu wakati mgumu kweli kweli. Unafikiri kwa nini Mungu Yusufu alimlinda Yesu? Mungu hakutaka Yesu afe. Ninapewa ujumbe, ndio Bwana akaniambia. Unafikiri yale niliyomwambia Avila si ndio haya? Mama na mtoto. Si ndio haya? Si ndio koo? Kuna ukoo pasipo mama. Katika Mithali sura ya 14 anasemaje? Si anasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba. Koo zimebebwa na nini? Kuna ukoo ambao hauna nyumba. Kuna ukoo ambao hauna mke. Ni familia. Ndio maana unaona familia zikae ndani, imekazana kweli kweli. Mkae ndani. Wanaokaa ndani ni nchi, si koo, si familia. Ili mpone corona, si ndio? Omba Mungu. Omba Mungu. Muite Yesu. Unafikiri utaenda kurundikana kanisani wote? Kila mmoja atakaa kwao. Sasa kama wana kijiji ko, kama sijui nani ko, kama sijui nani ko. Timotheo aliyaona haya mapema sana. Yule pale. Unafanya kazi gani? Imani. Basi piga vita vizuri vya imani. Sema na kushukuru Mungu, bado nimebaki nasogea mbele. Watoto wa Bartolomayo wakati baba yao anachunwa ngozi, haleluya, walimwambia baba yao, usimwache Mungu, songa mbele. Sisi tupo tunasubiri. Wamemalizwa babao na wao wakachunwa. Sasa wangemwambia babao kamsalimie nani? Maana Yohana lilikuwa mwaminifu, likatumbukizwa kwenye mafuta yanayochemka na mwanamume akatoka mzima, kwa sababu Yesu alisema huyu ataonja mauti mapema. Wakakasirika, wakamtupa kwenye visiwa huko, akaja na maono, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Kuwa na imani ya kushinda, kuwa na imani ya kukomboa familia yako. Omba.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa.
Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni nanyi mtaona.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea.
Kwa maana kila aombaye hupokea.
Naye atafutaye huona.
Naye atafutaye huona.
Naye abishaye atafunguliwa.
Naye abishaye atafunguliwa.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wamwombao?
Nani akiomba mkate atapewa jiwe? Na nani akiomba samaki atapewa nyoka? Mwambie mwenzako kuwa na imani katika maombi yako. Tusimame. Naomba viongozi wa sifa mniimbie wimbo mmoja.
Yesu ni wa uzima. Ni wa uzima Yesu wa uzima. Wa uzima Yesu wa uzima. Wa uzima Yesu wa uzima Wa uzima Yesu wa
Mimi sifi ila ninaishi, na sishindwi ila ninashinda kwa jina la Yesu.